Mount Kenya na pia ni Wamunyoro, mahali ambako tunapenda wageni, na ninaona kama mmetoka Isiolo mmejifungulia asubuhi na mapema, na hivyo ni kuonyesha mnapenda kiongozi wetu. Kwa hivyo ningetaka kuwakaribisha siku ya leo hapa kwetu. His Excellency is a man of the people. He brings and he has invited today, I think he has almost 1,000 who are coming. This is the first meeting, he's going to have three more. Kwa hivyo mkiona saa ingine nikienda kushughulikia watu pande ile, msifikirie nimeondoka, ninaenda tu katika ile shughuli ya kina mama kuhakikisha kila kitu kiko salama. Mungu awabariki, awafanye vyema mkiendelea na mkutano, awe kati yenu na Roho wa Mungu awabariki sana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mungu asifiwe. Haya, DCP, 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 tuko Mount Kenya North ama hatuko? Kiongozi wetu amesema Isiolo na Marsabit ni part of Mount Kenya North. Tumekubali? Nionyesheni kwa ishara. Thank you very much. Bila kupoteza wakati, tutapatiana nafasi kila moja to Your Excellency. Hapa Isiolo ni cosmopolitan, especially the town is a mix, electric mix of all communities in Kenya. You can find all the communities, hata Elmolo nafikiri. Kwa hivyo tumejaribu kupatia kila mmoja angalau waweze kusema. Bwana Dominic Thuranira kwa jamii ya Meru.
Asante sana ndugu yangu. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency, we love you. Tunakupenda kwanza kwa sababu wewe ni shujaa. Wewe si muoga. Sio kama mtu mwingine juzi alisema anakuja kufungua kichinjio. Watoto wakasema akuje. Akaogopa. Akaogopa. Lakini wewe ukisema unakuja, utakuja na tutakungoja. Sisi tumeamua kutembea nyuma yako kwa sababu tumeambiwa uongo mwingi sana. Tuliambiwa daraja itajengwa, ukipitia pale hakuna. Tukaambiwa kuna wakati ng'ombe zetu ziliibiwa, zikaibiwa, zikaibiwa. Tulipolalamika, deputy wa muongo akasema, kutoka sasa hakuna ng'ombe itakayoibiwa, na ikiibiwa muniulize. Tangu aseme hivyo, ng'ombe zaidi ya 15,000 imeibiwa. Na wachungaji wa hizo ng'ombe wakauawa.
Tumehesabu makaburi mpaka tukashindwa kuendelea. Watoto wamebaki wakiwa yatima, na si mmoja, wengi. Wamama wamebaki wakiwa wajane, na si mmoja, ni wengi. Ndio tukasema kile kitatusaidia ni kuwa na political power katika mji wa Isiolo ambao sote kutoka Mlima Kenya. Maji yetu yanatoka kule. Na tukasema tutashikilia watu wawili, MRQ, Mohamed Roba Kuto, awe gavana wetu, kwa sababu wakati mambo ilipoharibika zaidi alituonyesha mwangaza mpaka tukatembea mara ya kwanza kuita jamii yote pamoja, na tukakubaliana kuna sababu ya kwenda mbele. Na kwa upande wa MP naye tukasema it is unnegotiable, ni Mwenda Thuranira. Kayole ambao pia ni one term, Kayole, si unasikia mzee? Akajaribu kutuletea project yake. Kijana mwingine hata hana mwelekeo. Sisi wa Meru ukija kuingia sokoni na usinunue kile ulikuwa unataka urudi, hatuna faida na wewe. Alijaribu kuwa gavana akauza. Sasa analetwa kwa nafasi ya MP. Hata umbwa na paka ya kwake imemkataa. Kwa hivyo ukisikiza ground, hautasikia ground ya Isiolo, hautasikia mtu anaitwa KT, utasikia Mwenda Thuranira, utasikia pia, unasikia anaitwa Mambo Fresh, governor naye anaitwa MRQ. Hao watu wawili watatupatia political power katika mji wa Isiolo. Ndio tusimamishe wizi wa ng'ombe, tusimamishe watu kuanguka anguka katika barabara ambayo tengenezwa, kwa sababu huyu mwongo ametuambia mengi, na naambiwa saa zangu zimeisha, lakini mzee, fahamu jambo moja, wale watu wako hapa, you can trust them. When you come, you will find the ground ready for you. We are there for you. Thank you, Mheshimiwa.
Thank you very much. Na Dominic Thuranira. Anayefuata ni kiongozi ya wachache, minority communities in Isiolo, Nasir Nahji, ambaye pia anataka kugombania kiti cha MCA Bulapesa.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kuona Rigathi Gachagua kwa sababu hata nilikuwa nyumbani, kama TV sikuoni, mimi sina haja naye, kwa sababu umejitolea kwa nguvu kutupigania sisi na wanyonge, na tumeona ile kitu ambaye sisi tumeona ile yote ulikuwa unasema ni uongo, tumeshuhudia. Watu 5,000 tutakuwa na First World, wakavaa suti wakaenda KICC, watu 5,000 wasomi. Tutafika lini First World na sisi wenyewe tuko na shida? Mwenye atatufikisha First World ni Wamunyoro. Mpaka tuvumilie. Najua hata serikali yake tukishika itakuwa na shida mingi na itakuwa na nini, atalipa vitu mingi zile Kasongo amepoteza, zile ameomba, lakini najua Rigathi Gachagua ni mtu anaona mbali, ni twiga. Na mimi nitasimama MCA kwa jamii ndogo Bulapesa, na nitakufanyia mobilization na watu wetu hao wote tutashikana, na utaona ground imekuwa safi. Asante.
DCP! DCP! Haya, jamii ya Turkana nawakilishwa na ndugu yangu Joseph Kalapata. Simba, Simba anayejulikanwa mkereketo wa haki ya binadamu.
Weka masikio hivi. Ground inasemaje? Ground inasemaje? Wapi sauti yenu? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Your Excellency, nimeshukuru sana. Mimi nimekuona kwa TV sana na nimeridhika leo kwa mji wa Wamunyoro. Mimi nimebandika status yangu kila wakati Wamunyoro. Alafu mimi siku moja tumeenda na huyu jamaa, tumeenda kutetesha Kasongo, kuelezea yeye live tukiwa na keti ya kwamba umetumaliza. Karibu si nafukuzwa mimi na huyu. Tukaambia umetuumiza kwa sababu tumekuambia huyu kijana anaitwa Kayole ameiba, amepora, ametufanyia kila kitu yote. Isiolo imekauka kama mchanga. Imekauka. As we speak today, Your Excellency. Mimi sijalala kuanzia saa hii, sijalala, nimekuja tu nikiwa hivi. Mimi ndio natoka jamii ya Turkana. Hatujalala jana, Wasamburu walivuka, wamevamia mji wa Turkana. Saa hizi vita iko huko, ng'ombe imekufa, watu wamekufa. Na hiyo yote ni kwa sababu ya uongo ya Rais nani? Ruto. Pamoja na wakora yake wote. Mtu ametudanganya, tutawekewa lami, tutawekewa maji, tutachungiwa wakora, mali yetu itatunzwa, lakini leo hivi watu wa Isiolo wanahangaika. Your Excellency, we trust you. Sisi hatuna TV ingine tunaangalianga, tunaangalia Wamunyoro. Na tunakuombea Mungu kwa sababu ya kusimama na sisi Wakenya wote. Kama kuna mwanaume Kenya hii, wacha hata Raila. Raila alikuwa tu mwanademokrasia. Lakini kama mwanaume amesimama kuambia mwanaume ukweli, ni wewe, Your Excellency. Umemwambia kwa uso yake kila saa kwa TV, wewe ni muongo, wewe umepora Wakenya. Tangu lini unatufananisha sisi na mji kidogo inaitwa Singapore? Singapore is a population like Nairobi. Is a city. Alafu unasema utatupeleka Singapore. Kufanya nini Singapore? Hatujafika Malaysia, hatujafika sisi wengine, hatujafika Nairobi. Mturkana akitoka Lodwar, Msomali anasema ninaenda Kenya. Ya mwisho, Your Excellency, nataka kuelezea mbele yako watu wa Isiolo. Mimi huwa nasema kama sintashiriki katika siasa, nitakuwa najiandaa kuchagua kiongozi mpumbavu. So when you see Our Excellency the Deputy President criticizing all these thugs, is because he's participating in politics because he is not ready to be led again by poor men, by useless men. Asante sana, Your Excellency, tumeshukuru kwa hii nafasi. Si tuko tayari. Bendera yako hata hii T-shirt, si tuko nayo tayari. Tulijitengenezea ingine ile iko na masikio. Kwa hivyo tutakuja hapa kwa sababu mji wa Wamunyoro, iko wimbo moja mimi nilikuwa naimba juzi, nasema, tunasema hivi: mji wa Wamunyoro ni mzuri kabisa, tukifika tutatoka lazima, tutafurahia kama kiongozi wetu wa mji wa Wamunyoro. Tuko Munyoro ama hatuko? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Kalapata. DCP! DCP! Haya, Kuna mzee wa Njuri Ncheke, anawakilisha Njuri Ncheke. Yeye haongei kama Meru. Kim Joseph, karibu. Njuri Ncheke power!
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, Your Excellency, naitwa Joseph Kimathi. Mimi ni Vice Chairman, Council of Elders Njuri Ncheke, wale wanaishi Isiolo. Niko na mambo machache ningependa kuzungumza, ingawa wenzangu wamezungumza, lakini nataka niseme Isiolo ni cosmopolitan na tuko kabila zote pale, especially kwa mji ambaye wa Isiolo kuna ward tatu ambaye iko municipality, kuna Bulapesa ward, kuna Wabera ward na kuna Burati ward. Na last election Bulapesa ward ilikuwa na 15,000 voters 100, na the same Wabera ilikuwa na 15,100, so hiyo ni 30,000 plus Burati ilikuwa na almost 9,000. So hiyo ni town. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba Isiolo na tunapiga kura na tunapiga vizuri, lakini ile kura tunapiga Isiolo haitusaidii. Kwa hivyo, kwa sababu wewe ni msema ukweli na wewe tunakuita truthful man, tunajua utatusaidia pakubwa pale Isiolo ndio tupate uongozi bora. Ya pili ni upande wa security, mheshimiwa. Security imetumaliza. Watu wetu wanauawa kila siku. Kuna siku nafikiri imetambaa kwa TV zote Kenya kwamba kuna madam ameuawa anaitwa Kananu, ambaye aliuawa hapo sokoni. Alipigwa risasi hapo stage na watu ambaye walikuwa wamejihami na bunduki, na hadi wa leo, mheshimiwa, hatujaipata majibu. Kwa hivyo, kwa sababu wewe ni truthful man, hata juu naonanga ukisema hata ile mambo Kasongo anakuja kusema, hata hiyo unaweza kutusaidia tujue hiyo mambo ni nani analeta hiyo mauaji. Kwa mwezi moja tumepata mauaji kwa hiyo mji hapo town kwa watu sita, na wanauawa na njia ambaye haieleweki. Nikimalizia, kuna wizi wa ng'ombe imeongelelewa hapa, hata jana ng'ombe imeibiwa, na cha kushangaza ni kwamba Murkomen akikuja Isiolo, najua unamuelewa, akiondoka hivi ng'ombe inaibiwa. DIG Langat akikuja hivi, akiondoka, ng'ombe inaibiwa. Kwa hivyo juu wewe ni truthful man, tuambie hii ng'ombe, na tukifuata hatuoni mahali inaenda. Hebu tuelezee, juu wewe ni kama malaika, wewe ni kama sijui ni nani, unaelewangwa hata ile mambo imefichwa. Hebu tuelezee hii ng'ombe ikiibiwa inaendanga wapi, hata tuweze kufuata huko. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, hao wako hapa ni viongozi wote, na hakuna kiongozi wa kisiasa ako hapa. Hii ni community, viongozi wamejitolea, wakaona wewe unawafaa, na kama utatukubalia tulete viongozi wetu mfanye na wao kazi. Kwa hivyo ndio maana unakuta hao kina Mwenda, kina MRQ, au political leaders wote hawako hapa. Hawa ni jamii imeona mahali inawafiti ni kwa Wamunyoro na Riggy G ndiye atawasaidia. Kwa hivyo utatuambia kama umetukubalia ama utatuelezea aje, kwa sababu pale kwetu tuliamka saa 9 ya usiku kwa sababu tunakupenda. Kwa hivyo, ya mwisho kabisa, juu mwanasiasa hamalizangi mambo, ni wakati utatengeneza campaign team yako ya pale Isiolo, utajaribu mkiwa na Mzee Njilu hapa kuchanganya all community yote iko pale, isikue ni kabila moja ndio inaongoza kampeni ya Riggy G, na sisi wote tunahitaji kuwa kwa Riggy G. Kwa hivyo hata hapo utatusaidia. Kwa hayo machache, ninashukuru sana, nimekuona, nimeishi kukuona kwa TV vile wengine wanasema, na we ni gentleman, umesimama na umesimama na Mkenya, Na tunashukuru kwa sababu mambo mingi ile ambayo hatujui unatusaidia tunayajua. Na kama juzi niseme hii, hata hao wananchi wanajua, kuna mtu huyu anaitwa Soprano. Saa ingine unanichekeshanga sana ukisema fire si fire. Fire si fire. Sasa huyu mtu kila siku anatumia almost 20 million ama hata 30 million kupea watu. Na saa hiyo hiyo pesa anatumia aweki kwa security, aweki kwa barabara, aweki kwa mashule. Unakuta kwanza Isiolo, watoto wa Isiolo wengi wanasomea chini ya miti. Lakini pesa juzi ameitana Meru, wengine amefungia nje, na wale waliingia alikuwa anapea mtu 2,000 2,000. Mtu ameamka saa 9 ya usiku na baadaye anapata shilingi 2,000, anashindwa anaenda kununua unga ama atalipa transport. Kwa hivyo tunafanyishwa kazi ya upuzi, kazi ya kubrainwashiwa, na watu wa Isiolo tumechangamka na tunasema ni one term. Mungu awabariki.
Thank you very much, Joseph. Haya, DCP. DCP. Sasa tutakuwa na Mzee Mohamed Jatani. Karibu.
Your Excellency, the People's Deputy President, Mr. Riggy G, Mama Dorcas na watu ya jamii ya Isiolo, hamjambo? Asalamu alaikum. Yangu kwanza, mimi kwanza nikionekana hapa ni wale mmoja wao wa area manager ambaye walikataa invitation ya State House. Sijaenda, na wakiniona hapa kwanza hawataniwekea ile 3000, na mimi sitaki waniwekee, hawataniwekea kwa sababu nimeonekana hapa. Naye tena isitoshe nilikataa invitation ya State House, lakini ya Wamunyoro nimekubali. Na leo hii ndio hii ninasimama hapa. Na ile pledges walichukua ya kwamba wale area managers watawekewa, wale village elders watawekwa katika SHA. Mimi sitawekwa sasa. Na sitaki kuwekwa kwa sababu nimekubali wapi? Nyumbani ni wapi? Kwa hivyo mimi nataka kusema sisi watu ya Isiolo Marsabit, as vile kina Mohamed Galgalo walikuwa wanasema, sisi katika serikali yote ni forgetted people. Na leo hii mimi nikiwa hapa nasema ya kwamba nakumbuka maneno ya kina Dr. Guracha Galgalo wakati ile KANU ilikuwa inaenda kukufa, National Rainbow Coalition ikienda kuchukua serikali, walisema wao hawatakuwa kama kupe ambaye ng'ombe ikikufa ile kupe inafanya nini? Inakufa na ile ng'ombe. Kwa hivyo mimi nasema hatuwezi kufa na hatuwezi kufa na U, hatuwezi kufa na UDA kama kupe. Kwa hivyo sisi tumesema tuko kwa DC, tuko wapi? Sisi kwa D, kwa mzee, kwa mzee. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, nashukuru sana watu wa Isiolo ni one, ni one. Sisi ni watu ambaye mpaka saa hii kutoka serikali, saa hii UDA na serikali ya Ruto imefocus upande ya North Eastern huko. Sisi huwa tunawachagua hivi. Yeye ako Garissa, Wajir, ametudivert hivi. Lakini sisi huwa tunawachagua tu hivyo. Na saa hii tuko Mount Kenya hapa karibu na Kenya, lakini tunatembea katika matope. Leo wakati tulikuja kwa hii barabara tunasema hapa ni vijijini, lakini hebu angalieni hawa watu wako kwa lami. Lakini sisi tuko town na tuko kwa mato na tutatoka na DCP. Kwa hivyo nasema shukrani, asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mzee Mohamed Jatani. Usijali, utalipwa na Mungu.
Na serikali ijayo itachukua mamlaka in the next one year. Haya, kweli sio kweli? Kwa hivyo sasa tunakaribisha Gen Z, Salat Tadicha.
Mbona mna makofi? Harambee! Harambee! UDA! Soprano! Kasongo! Mwizi! Muongo! Abductions! Your Excellency, ha marĩtwa njĩtagwo Salat Hassan Tadicha, nĩ njaragia Gĩkũyũ, no tondũ tũrĩ andũ mix nĩngwaria Gĩthweri. Nĩgetha andũ othe maigue kĩrĩa nguga rĩ, reke njarie Gĩthweri. Your Excellency, majina yangu mimi naitwa Salat Tadicha, incoming MCA wa Bero Ward, na sababu yangu ya kusimama MCA wa Bero Ward ni kunyorosha Isiolo. Isiolo mambo imekuwa mbaya sana. Especially we have a governor who has decided ataiba pesa yetu abakishe Nairobi. Maendeleo kwa ground hakuna. Tumekuwa hatuna maendeleo for the last 4 years. Tunapewa 7.4 billion, lakini pesa yote inabaki Nairobi, inakuliwa na wakora wa Nairobi, hasa wale wanabiashara wakubwa wakubwa. Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Riggy G, Isiolo imekuwa center of abductions. Vijana wamepotea, watu wanauliwa. As we speak, kuna vijana wetu mpaka wa leo hatujai wa trace, kwa sababu wale wako kwa viti wameshikana na serikali, wamekubaliana na mambo ya abductions. Mheshimiwa Riggy G, Isiolo iko kuisha. Hatuna kizazi cha vijana. Watu wameleta madawa kulevya kutoka dunia mzima, imemwagwa Isiolo. Ukiangalia watu wako hapa, 60% ni wazee wetu. Hawa wazee wako na stress maisha yao yote. Vijana wamepotelea kwa drugs, wanaamuka na American time saa 8 mchana ndio watu wanaamuka kwa sababu wamemalizwa na madawa ya kulevya. Mheshimiwa Riggy G, wewe ni baba ya boy child, mama wetu Dorcas ana rescue boy child. Tunawaomba fikeni Isiolo, vijana wetu wamemalizwa na drugs, na drugs imeletwa intentionally kumaliza vijana wa Isiolo so that tusipate future. Ile ni resort city na kuna mambo mengi ambayo kwamba yanakuja mazuri na tumeharibiwa tauni yetu, na intention yao ni kumaliza generation ya vijana, sisi tusipate ile utamu ya ile mtaleta katika serikali yenu. Mheshimiwa Riggy G, Isiolo imekuwa center ya watu wanafanya kazi vile wanataka. Tuliletewa fake speaker, amechaguliwa na MCA wawili kwa boardroom. Wamekanyaga kanyaga constitution to an extent. MCA wawili out of 18 wanaweza chagua speaker. Waondoe yule speaker alikuwa legitimate speaker. Yaani Isiolo ina operate without order. Na hii support yote imetoka kwa Kasongo, inaanzia State House. Mheshimiwa Riggy G, watu 50 kwa county assembly na county government ya Isiolo walifutwa kazi without notice, without kuambiwa walifanya makosa gani, wakaachishwa kazi. Na hii yote inasapotiwa na State House. Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Riggy G, huyu kiongozi Yusuf Jilo wakati alipelekea Gitungati 002 mbuzi juu ya kushinda kiti ya Ol Kalou, alifutwa kazi yake. Sisi kama jamii yetu, kiongozi akishinda, watu wakiwa na celebration tunawapelekea mbuzi. Walipeleka mbuzi in good gesture, lakini wakati alipeleka mbuzi alifutwa kazi. Mimi kama kijana na sisi watu wa Isiolo, wakati serikali yako inakuja na before serikali yako ikuje, consider him kwa DCP party. Mheshimiwa Riggy G, watu wameongelea security hapa. Sisi Gen Z tunaangalia kila kitu online. Kuna kijana mmoja Gen Z ako Nairobi ametoboa siri. Anasema wale askari wa SOG, AP wale wako pale hawajapewa allowance. Kasongo ashakula yote. Hao askari wanaogopa kwenda because hata hawana allowance, wanaenda njaa. Watakimbizaje bandits na wao wako njaa? Imagine serikali ya Kasongo inakula mpaka pesa ya askari. SOG yule anatuchunga, lakini yeye anatuambia anatupeleka Singapore. Singapore utapelekwa na mwizi? Singapore utapelekwa na mwizi?
Singapore unapelekwa na mwizi? Baba si alisema tuanzie Canaan? Singapore ni yake. Mheshimiwa Riggy G, sisi kama vijana wa Isiolo, wakati Kasongo alikuja, alikuja kutudanganya anafungua industrial park. Lakini aligrab shamba ya prison. Tunajua ni kugrab, aligrab shamba ya prison. Sisi ndio wale tulimwambia uongo akakasirika. Na hata akikuja Isiolo, wakati alikuwa anasema atafungua abattoir, niliandika message moja kwa WhatsApp. Nikamwambia vijana 2000 tuendeni abattoir tujaze tumwambie uongo. Hajai kuja na hata ikanyaga. Na kama Kasongo ni mwanaume akuja Isiolo. Isiolo power. Isiolo power. Kama Kasongo ni mwanaume akuja wapi? Kama Kasongo ni mwanaume akuja wapi? Mnamuongoja ama muongojei? Mheshimiwa Riggy G, sisi kama vijana, mimi ni chairman ya Hawkers. Biashara zimemalizwa. Biashara zetu zimemalizwa. Na hivi nasimama hapa hivi, mimi ni hustler. Nataka unisukume mbele. Biashara yangu imekauka.
Asante sana, asante sana. Thank you very much. Gen Z Salata Dicha. Shukran. Wacha Mkikuyu mmoja akuje aongee atiriri pia kama Salat. Mama Maina, Mary Njeri, kuja salimia Mtongoria.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Mimi nataka kusema hivi. Imeongewa nyingi mheshimiwa. Ndirakuona ngakena, ona ndiramenya nguga atia. Ndaugaga no nguone. Ngai, Ngai ni munene. Bwana asifiwe sana. Kuna Mungu wa pili mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yale yanapangwa na binadamu na vile tunaona sivyo Mungu anaona. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi. Yameongewa nyingi na sijui niseme nini. Mheshimiwa Rais, People's President, ile yote imeongewa hapo ni ukweli. Mimi ni mtu nimekaa Isiolo for 40 years. Niliolewa hapo Isiolo, bwanangu alikuwa anafanya hapo jeshi, nikaoleka huko Isiolo. Lakini mimi mzaliwa wa Kiambu. Watoto wangu nimezalia hapo Isiolo. First born ako na 32 years. Na wacha nikuambie. Kwa hivyo mimi niko na ma-Gen Z, watoto wangu nimezalia hapo wote, niko na watoto watatu na wote wako na kura. Ile kitu ningesema, Isiolo ni kama county iko na confusion na depression na stress. Kama kuna county iko na confusion na distress na sijui niseme nini na confusion, ni Isiolo. Na wacha niseme saa hii, na tumefunguka macho, na hakuna kitu kibaya kama ukifunguka macho. Na vile tumepanga, Mheshimiwa Deputy People President, ukikuja undore wega nie, ndukanareke uke wage kunyona. Nitwibangite, tumejipanga vizuri. Na vile umesikia wenzangu wakisema, Isiolo tuko kabila zote na tunapendana. Na sisi tukiamua kitu tunafanyanga. Lakini mara hii tumekataa uongozi mbaya. Tumesema hatutadanganywa tena, hatutadanganywa tena. Isiolo ni kakaunti kadogo, two constituency. Lakini wacha nikwambie, hakuna maendeleo. Wacha niseme jambo moja inanikera. Mimi kila siku nakuaga wa TV. Wacha niongee maneno ya land. Hiyo kitu inanikeraga sana. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema pahali umekaa miaka 10, hapo ni kwako. Tuko na Ardhi House pale imeoza. Ardhi House people. Ardhi House, mimi nakuomba, na kwa sababu watu wanapewa title deed back doors. Na wewe ni mtu umesema unaelewa vizuri sana. Na tunakupenda kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Na mtu akiongozwa na Roho wa Mungu, hakuna siku anaanguka mtihani. Kila kitu maneno inaenda shwari. Ukiingia, muingie huko nyinyi. Wale watakuwa wamepewa title deed huko kuanzia Ardhi House ya Isiolo mpaka huko juu, yote ulivoke. Mimi acha niseme tu kidogo, kuna wamama wamenituma hapa. Wamama wakongwe. Mama amekaa kwake, mama amezeeka, na nĩngakũhera atumia acio ndowoka Isiolo. Nĩngakuonia atumia acio. Mama wakongwe sasa hawana kwao. Wamenyang'anywa. Wamenyang'anywa kwao, matirĩ kwao. Nĩ a maitũ witũ na matirĩ kwao, na matũrĩte kũu. Na si kabila moja. Sisi saa ile tuliona kumechacha 2013, tulijipanga kama 42 tribes, kabila zote tushikane tujenge Isiolo yetu. Lakini saa hii sisi hatuna ubaguzi. Tunapendana. Tukasema kwa sababu ya shida, shida inafanyanga watu washikane. Na ugaga ati, we ugaga, unasemaga na lugha ya Kikuyu, andu matithiaga ni kwendana, andu mathiaga ni thina.
Anasema na lugha ya Kiswahili anasema watu waendi kwa sababu ya kupendana, shida inafanya tushikane vile tumekaa. Ama namna gani? Vile tumekaa wengine tuwe, lakini saa hii ile shida tuko naye ni shida zetu yote sisi wote. Na ile kitu ningetaka kusema saa hii, ukikuja Isiolo tutakungojea, tutatoka na watoto wetu na wajukuu wetu na kila kitu. Hapo sijui utapitia wapi. Tugagweterera wega biũ ta mũthamaki witũ. Rĩu ndikwaria maingĩ, no woka nĩ tu campaign nĩ tũgwĩka, tũkũmĩka biũ na mĩtwe na kila kitu, tutajitolea kila kitu na kila kitu tutajifanya unless nginya tuone akejuga Kasongo. Wacha niseme Kasongo.
Shindwe.
Hapana, semeni vizuri sana. Sisi tuko kwa mheshimiwa na tunangojea people.
One term.
Kasho, si sema one term. Tunasema one term. Kasongo.
One term.
Mwizi.
One term.
Zakayo.
One term.
Mwizi.
One term.
Muuaji. Mnyang'anyani. Tumenyang'anywa mashamba yetu. Kwa hivyo wewe ukienda ukosa, ukienda angalia maneno ya mashamba. Hiyo maneno ya mashamba angalia.
Haya, asante sana, asante sana Mama Maina. Haya, anayefuata ni kiongozi ya vijana kutoka kaunti ya Marsabit. Wale vijana, Your Excellency, wakati ardhi ya jamii ilinyang'anywa huko pande ya Moyale, walisimama kidete na kulazimisha Kasongo kucancel hiyo maneno. Sasa huyu Dida Morowa amekuja na watu fulani, wasimame kidogo waonekane kutoka Marsabit, kwa sababu basi kaeni chini, kwa sababu Marsabit ni mbali, because of logistic purpose tuliweza kuleta tu watu kama watano. Dida Morowa pia anawania kiti cha ubunge constituency. Karibu.
Dida power! Dida power! Dida power! DCP! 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 Sikiza Mkenya. Sawa? DCP! DCP! Your Excellency, the second Deputy President of Kenya, Mr. Rigathi Gachagua, other party leaders, and fellow people from Mount Kenya North. Habari zenu? Salamu alaikum. Muko salama? Akkam isin. Your Excellency, sisi tukisalimiana tunasema akkam isin. Akkam ati. Sema dansa. Akkam. Thank you so much, Your Excellency, for welcoming us to Wamunyoro. We love Wamunyoro. Your Excellency, mi pia nyumbani naitwa mtu ya kusikiliza ground. Vijana ndio hawa. Wananiambia mi ni mtu ya kusikiliza ground. Na Your Excellency, mi nimesikiliza ground ni kubaya. Ni nini? Ni ngapi? One time. Your Excellency, I know I don't have time. I want to say a few things. Your Excellency, the government that betrayed you and crucified you is the same government that betrayed us in Marsabit. The government that we voted over 70% in Marsabit is the government that is working on the other side of the north. They have forgotten that there is this north heading for, there is Mount Kenya North. They have neglected like Mount Kenya. Si ndio? Your Excellency, there is a, in Marsabit, we have lost over 84 people, young, the people that are suffering most are the young people. 84 people are missing through the operation they call Ondoa Jangili. I don't know what that one means. Mtu akifanya makosa Kenya wanafanya nini? Si kuna kotini. Sisi huko tunauawa, you get bodies in forest. Na ukiuliza serikali, mtu akiongea, by the way, ukienda nyumbani, mtu akitaja jina Ondoa Jangili wanakuambia usitaje. Usitaje kwa nini? Kesho unakujiwa. Na mimi nikinyamaza, Your Excellency, mimi nikinyamaza, nani ataongelelea hawa wanyonge? Nani ataongelelea? Your Excellency, to mention, our leaders are working for the same government that is working against us. Wote. Na Your Excellency, ground ni kubaya. Nataka nikuombe. Sisi vijana tunakupeleka. Usiogope kukuja Marsabit, sisi tunakupeleka. Viongozi kama hawezi kazi tunafanya nini?
Tunawatoa, na mimi nimejitokeza kuwatoa. Mimi nasimamia ubunge Moyale constituency 2027 inshallah. Tunakuunga mkono, Your Excellency. Karibu Marsabit, karibu Mount Kenya North, karibu Moyale, karibu Sololo, karibu North Horr, karibu Laisamis. Thank you so much. We love you so much. I love you people. Thank you.
Thank you, Dida. Thank you, Dida. Vile anavyosema Your Excellency, hata last general election wale ambao waliwaunga mkono hawakuwa na viongozi. Viongozi wote wali na Uhuru huko pande hiyo ingine na mzee. Lakini wananchi walisimama kidete, kweli si kweli? Na walipiga kura, hawakupiga kura? Vivyo hivyo this time itakuwa namna hiyo. Haya, Mheshimiwa Hassan Kumpa, former MCA Cherab.
Assalamu alaikum. DCP, DCP, asanteni. Mheshimiwa Deputy Bwana Riggy G, kwanza ninachukua nafasi kurudisha Mwenyezi Mungu shukrani kwa kutuleta siku ya leo. Ya pili pia tunakurudishia shukrani kwa mwaliko wako kwa hii mji wa Wamunyoro. Ya tatu, bila kupoteza wakati, mimi ninachukua fursa hii kwanza kuomba nafasi katika secretariat ya kampeni yako, Yusuf Fuka aweke kutoka Masai awakilishe sisi kutoka NFD region, kwa sababu aliamini. Mimi hapo awali tulikutembelea ofisi wakati ya by-election ya Mandera, tulikuwa wazee watano, tukakaa na wewe ukatuambia mtatupanga, tutapanga watu 200, lakini yule mzee ambaye alituleta hapa alikuruka, alinunuliwa na Kasongo, naye tukaona aibu tukatoroka. Unajua Mungu mwenye akikuleta akiuzwa, sijui kama unakumbuka. Tulikuja kwa sasa, kama mwenye amekuleta yenyewe ashanunuliwa, wewe utaenda wapi? Lakini mwisho kwa uwezo wa Mungu Yusuf amefufua hiyo safari na leo tumefika hapa, kwa sababu Waswahili wanasema pamoja na mzee Jama. Kwa hivyo penye nia pana njia. Kwa hivyo tumefika. Sisi ile kitu imetuleta hapa sio mapenzi wako vile, lakini shida imetuleta hapa. Wakati hiyo tumekueleza kila kitu kwa unagaubaga. Isiolo sio Kenya. Hakuna nchi katika hii Kenya iko na spika mbili, hakuna nchi iko na assembly nyingine, moja hapa, moja Oldonyiro. Sisi shilingi moja ambaye inatoka katika national government, hakuna mmoja wa raia wanapata. Hakuna huduma service, maji, hakuna stima, hakuna nini. Pesa yote inachukuliwa. Serikali ya Ruto administration ndio ina supervise vile hiyo pesa inaibiwa. Pesa yetu inagawanywa anti-corruption, governor, EACC, budget controller, auditor, nini, head of public service, wote inaangaliwa, ikireleasiwa na Senate wanaitana. Wakiona pesa ikidisbursiwa hivi, summon, anasamoniwa Senate, governor, judiciary. Hakuna pesa yote leo ukiangalia katika budget ya Isiolo, over 1 billion inaenda kwa sheria, kwa judiciary, kwa sababu pia wanakubaliana na wakili, hata mara nyingine wanapeleka. Sisi tumepeleka kesi karibu 30 kotini. Mimi mwenyewe sasa nikisimama hapa niko na zaidi kesi 20 na hiyo serikali. Lakini wao wenyewe wanataka hiyo kesi. Kwa sababu wakipeleka kesi wanakaa na wakili, wanagawana, wanapeana 20 million, 10 million, wanachukua 10. Kwa hivyo sisi hatuna kitu inaitwa devolution. Na kuna baadhi ya viongozi wanasema, "Oh, sisi tuko kwa serikali, sijui tumepewa nafasi." Sisi tumepewa nafasi gani? CEO moja ama board moja? Na tumepigia serikali over 60%, karibu 60%. Hapo wengine hawajapigia serikali, wako na minister, wako na PS, CEOs yao ni 30, chairman yao wa board ni 30. Alafu sisi tunasema tuko na serikali. Na CEO inatusaidia nini? Kama ile pesa ambayo tumepewa na katiba ya devolution yenyewe hatuoni shilingi moja, nafasi ya kuandika watu wawili inatusaidia? Kuna CEO nini tusaidia? Kwa hivyo sisi Isiolo sio Kenya. Ya pili, tunakuomba wewe kuja katika hizo sehemu, tutembelee hiyo sehemu ya Isiolo. Sisi tuko tayari kukulaki mara hii, mara 100. Ya tatu, ya nne, wenye wana support hii serikali ni watu sampuli mbili, Mheshimiwa Rais. Moja ni wale wanakula treasury, National Treasury na County Treasury. Ama ni kweli ama si kweli? Wanaobaki ni wajinga, ama namna gani? Wale wana support Ni wajinga. Na kwa sasa wajinga wamepungua Kenya. Ama namna gani? Wale wanatuhesabu kwamba sisi ni wajinga, wajinga wame nini? Wameisha. Kwa hivyo sisi tumeamua mara hii, tukitoka hapa kuna watu wataenda, watatumwa na county governor atapata shilingi, watatoka kwa press, watasukuma hapo, wanaogopa national government, watapiga kelele, "Oh, sisi hapana, sisi nini." Hiyo ni sauti ya chura. Sauti ya chura anazuia kuomba ng'ombe maji. Ya mwisho, watu wanasema kadi, kadi. Sisi hatujakatiwa kadi. Hakuna mtu anasupervise. Mimi nilipata kadi yangu 1996. Na hakuna mtu anapangia vile mimi napiga kura. Na kura nimepewa na katiba na kadi nimepewa na katiba. Kwa hivyo kadi yangu na kura yangu ni ya nani? Kuna mtu anasupervise kadi yenu? Kadi yetu. Kwa hivyo tunafanya nini? Mara hii hesabu ya kwamba Isiolo is part of Mount Kenya, na tutapiga 70%. Tukiungana. Ya mwisho, hii kwenu. Kuondoa Kasongo si kazi rahisi. Hii mtu tusipo yana hiyo nini? Kwa hivyo mi naomba nyinyi kama viongozi, kuongoza na wewe na Bwana Kalonzo na Sifuna na wengine wote, mu sacrifice ambition yenu. Mupeane munini? You sacrifice your ambition, unapatia priority ye kwenda nyumbani. Hata ukitaka kukosa rais, lakini uhakikishe nani? Kalonzo. Sifuna akose rais, Kalonzo anaenda wapi? Nyumbani, kwa sababu ni msiba. Kama first term yenyewe tunafanywa hivi, second term tutafanywa nini? First term, hii ni first term. Second term tutafanya nini? Si utasahau nchi. Kwa hivyo ambition yetu, hata sisi wale tunawania, wengine wetu tumeacha. Kwa sababu gani? Priority ni nani? Kasongo. Ya pili nani? Ya pili ni nani? One term kutoka bottom. Wezi waende nini? Waporaji, wauaji, hata sijui kwa nitaeleza kwa lugha gani. Kwa machache nasema asante, karibu Isiolo. Watashangaa siku ile watakukuta huko, ndio watajua Isiolo ni yao ama ni yetu. Asante.
Asante sana, asante sana. Tunafunga na Mzee Mohamed. Huyu mzee, Your Excellency, ni kinara ya mambo ya opposition katika Isiolo. Ni mtu alianzisha DP na amekuwa anasimama kidete kila wakati kusimamia demokrasia na haki, na tunampenda sana, na ni mtu wa kwanza kuja kuonana na wewe kutoka Northern Kenya. Karibu.
Yeah. Your Excellency, Deputy President of the people. Hapana, hii ilichaguliwa kwa mlango ya nyuma huko, aliingilia dirisha. Your Excellency, mimi sitazungumza sana, tumekunywa chai na wewe huko Nairobi, Olive Hotel. Mimi nilishinda hata kusali Jamia Mosque, vile mimi napigwa ngumi na kila kitu yote. Watu wananiangalia, nasema, "Wewe lakini umekuwa wazimu." Mimi nasema, "Mimi ni Mount Kenya, mimi ni jirani North, na jirani yangu ni hawa. I cannot select my neighbor, I can select my friend." Mandera hapana jirani yangu, Wajir hapana jirani yangu, lakini Meru hapa ni karibu jirani yangu. Laikipia ni jirani yangu, Nyeri hapa ni jirani yangu. So mimi alikuwa nimeamua, nafikiri mmeona gari moja Land Rover kwa msikiti hapo, iko alama ya masikio. Na umeona? Mimi nimejitolea nikaweka Land Rover hapo kama show, ili mtu akipita, wengine wananiambia, "CID watakushika." Kwani jela mimi kwa miaka 70, si hata afadhali niingie jela tu, na kwa ajili nimekula kila kitu yote, hakuna kitu inabaki. Your Excellency, sisi hatuna wasiwasi, tuko kwa chama yako, sisi ni DCP. Mimi nataka kuomba wewe tu, mambo ya International Airport ya Isiolo, Kasongo hataki kujenga hiyo airport, hiyo runway, kwa ajili Mount Kenya region haina airport ingine international bila hiyo ya Isiolo. Horticultural na kila kitu. It will create even employment and wealth. It's very critical, Your Excellency. Sisi tuko na wewe, lakini vile ndugu yangu amesema, mulete mtu moja. Msipolete mtu mmoja, sasa sisi tutahama hapa, tutaenda, I don't know, Tanzania au Uganda. Hakuna njia ingine. Kwa hiyo nasema Isiolo imekufa. Mimi nilikuwa chairman ya hospitali ya Isiolo Teaching and Referral Hospital for 6 years, na nilikuwa chairman wakati ya national government. Mimi ndio nimeleta title deed ya hospitali mahali ambaye mnaona, nilijitolea.
Your Excellency, Isiolo, huyu jamaa mjambazi amebomoa, amemaliza, amefanya kila mtu amekuwa maskini leo. Hakuna mfanyabiashara yote wamekuwa maskini. Ni yeye ndio contractor, ni yeye ndio kila kitu. Kuna watu wanne nitakupatia jina yao, ambaye hata iko Supreme Court judge, sifichi, iko Supreme Court judge ambaye ana interfere na Isiolo. Kuna ile mtu ambaye anaitwa Hass ambaye amepora Nairobi, yeye anatusumbua huko. Kuna watu ambaye wanakaa Nairobi ndio wanashikilia huyu governor. Duale vile vile hatapatia sisi nafasi, anataka watu yake waandikwe huko. Sisi tuna shida. Isiolo iko na shida. Iko goons ya Nairobi ndio wanatutawala. Goons, those are goons. Kwa hayo machache, thank you very much for allowing us here. Mimi nataka tengenezea mimi room moja hapo, mimi nakuja kulala kila siku. Kwa ajili nimeumia, nimeumia. Asante sana. Thank you.
Thank you very much. Your Excellency, tumefika mwisho wale ambao wanaongea. Nitasema moja mbili. Jambo la kwanza kabisa, nataka sisi kama watu wa Mount Kenya North, tukiwa jamii zote ya Kenya na hasa jamii ya wengi katika Isiolo na Marsabit, jamii ya wafugaji, tuombe msamaha kwa maneno ambayo hayafai yaliyosemwa na Waziri Adan Duale. Jamii ya Mount Kenya, sisi tumeishi pamoja, hatujaishi pamoja? Ni jamii waungwana, si waungwana? Mtu akiwaita fisi ni uongo, sio uongo? Kwa sababu tunavyojua jamii hawa ni ya Afrika ambao ukikuja kwao mnakaa, mnachemsha chai, mnachemsha viazi, mnakula pamoja. Ama si kweli? Watu ambao wanapenda majirani zao, ni watu ambao wanajikakamua kujifanyia na kujitafutia. Si kweli? Ni kweli, si kweli? Mashemeji yetu si mashemeji wetu. Kwa hivyo tunalaani matamko hayo na tunasema Duale yeye mwenyewe ndiye fisi ambaye amemaliza SHA, ambaye anashirikiana na wengine na kukula pesa ya Isiolo County. Kwa hivyo awache hiyo mambo ya upuzi ambayo anaongea kuhusu watu ambao wako na heshima yao na kiongozi ambaye anaheshimika Kenya mzima. Na ajue Riggy G, Rigathi Gachagua, president ya wananchi, sio rika yake. Atafute ya rika yake. Ile ingine, Your Excellency, watu wote wameongea shida ya Isiolo, na tukiwa pale tumeguzia mambo ya insecurity. Sisi tumemalizika, tumekwisha. Isiolo ni kama hakuna serikali. Serikali haijali kabisa. Watu wanauawa, ng'ombe zinaibiwa kila wakati, watu wanapigwa risasi kila wakati. Na hii ni mambo ambayo inaendeshwa na uongozi mbaya katika county na katika national. Mambo ya community land. Katiba mpya ilisema community land iwe registered. Mpaka sasa land yetu imerejistiwa? Na wizi ya ardhi inaendelea. Ziko na dhahabu zimeibiwa na kina Duale na kina huyu Joho wakishikana na Kasongo. Kweli si kweli? Kwa hivyo ndio sababu wanakataa kuregister ardhi yetu, Your Excellency. Pia mambo ya compulsory acquisition, juzi walichukua ardhi eka 600 bila kuhusisha wananchi. Na hiyo ni ardhi Wameru, Waturkana, Wasomali, Waborana wana graze nchi ardhi yao.
Ni kweli ama si kweli? Area Magado. Kwanza hiyo mahali inaitwa Magado ni mahali kuna chumvi ya mifugo. Mnajua hapo? Ni kweli si kweli? Imenyakuliwa, haijanyakuliwa? Tumehusishwa, hatujahusishwa? Tunakataa, hatukatai? Your Excellency, hiyo umesikia. Mambo ya abduction ya vijana umesikia, mambo ya enforced disappearance, mambo ya drugs, na shida kubwa ya mwisho kabisa ni mambo ya county government ya Isiolo. Your Excellency, hakuna county huko. Baada ya impeachment, vile ulisikia, speaker, watu wawili wakakaa katika ofisi kuchora na kusema ameimpeachiwa. Hata sasa huko huko nje wanaongea ati ndio asiende kwa Riggy G, ati anaambiwa wewe ukijaribu kusema, utaambiwa umeimpeachiwa. Ati wewe ulikuwa umeimpeachiwa, huwezi kusimama kura. Na wakati huo DCI wali investigation, Your Excellency. Wale wafanyikazi wa assembly wote walirecord statement kusema hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hiyo ilitendeka. Hawa vijana wote walivutwa kazi, Your Excellency, bila kufuata sheria. Watu 30 sasa familia yao wamekuwa wakisuffer for the last 1.5 year, Your Excellency, kwa sababu tu ya kurecord statement kwa DCI. Na DCI walirecommend prosecution, mpaka sasa imekaliwa na William Ruto, Aden Duale, Amin na nani? Na Warsame. Ukienda kotini, wanaenda kuchukua orders za uongo ya kusimamisha prosecution. Hayo ndio mambo yanaendelea, Your Excellency. Na tangu wakati hiyo, wameweka mkora mwingine huko City Council, walikuwa pamoja na huyu gavana mwizi anaitwa Komu, mtu wa kutoka hapa Mount Kenya. Na yeye ndio sasa chairman ya board ya nini? Public Service Board, ameandika watu 850 bila makaratasi, Your Excellency. Saa hii ya mshahara, wage bill, inasimama at 65%. And legally it is not supposed to exceed 35%, Your Excellency. Your Excellency, wakati ya hiyo impeachment, kuna kijana alikuwa chief officer ya health, anaitwa Abdurrahman Mohamed. Jamii ya Garri wako hapa? Inua mkono mahali uko. Hawa kijana in full glare of camera, CCTV, pale Manzoni, karibu auawe, akawachwa kule Githurai. Ruai, sorry. Huyo kijana, gavana alisemekanwa pamoja na watu saba ashtakiwe, mpaka wa sasa, Your Excellency, hiyo mambo inakaliwa na Kasongo, amekataa kupeleka huyo mtu kotini, na hata ilitangazwa na DPP katika TV ya kwamba hao wasaba washtakiwe. Mpaka sasa, Your Excellency. Kwa hivyo shida ambayo iko Isiolo haiko sehemu ingine. Tunataka ufocus Isiolo kama sehemu ya Mount Kenya North, ulisema na sisi tumekubali, na darubini yako sasa ikalie Isiolo. Tafadhali sana tunakuomba, na tutakuhakikishia ya kwamba hiyo sehemu, vile juzi mlipata kura huko, kama hautapata zaidi, hii watu yote tumekupatia contact zao. Uliza sisi kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo machache namalizia. Na tunakaribisha sasa DJ. DJ, tunakuomba uwekelee wimbo ndio His Excellency aweze kuvalishwa na Mzee Did Adi. Mzee Did Adi, koo jaarsa wayat khai, ammallee maqaa baas. Maqaan isaa Roob eenyu? Roob Guyyoo.
Your Excellency, karibu Your Excellency.
Patia ngoma. Utatupatia ngoma manake hii ni sherehe mzima kabisa. Nasi sote tunashuhudia na kusherehekea kabisa kabisa kabisa. Ehe, akiweza mavazi na wazee.
Dura buli, buli, warra dura buli, ilmee dura buli. Go. Kenya, Mungu nakubalia, Mwenyezi Mungu nakubalia sisi, wewe utakuwa rais yetu, baba yetu. Kwa hivyo nguvu ya Mungu ndio baba yetu. Wewe wito, wewe ni baba wito, uko nwega muno na atire oru wewe.
Asante, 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 asante. Asante, asante. Mzee anasema wewe unaitwa Rob Guyo. Rob kwa Kiborana ni mvua, Guyo ni mchana. Yaani anasema mambo yako ni mchana na inanyesha kama mvua.
Asante sana.
Asante, Your Excellency, sir.
Viongozi wetu kutoka Marsabit na Isiolo, hamjambo? Salamu alaikum. Mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana hapa Wamunyoro, pahali nimekuwa nikifanya mashauri na Wakenya, na nyinyi muko na bahati kama mtende, kwa sababu ndio mmefika siku ya mwisho kutamatisha yale maneno yote. Nimechukua maoni kwa Wakenya wote, nyinyi ndio mnakuja kusema jambo la mwisho. Leo ndio ninafunga hiki kikao, nielekee jijini Nairobi, na baadaye nitatoa maoni, na ndani yake ni yale ambayo mumeniambia ya mambo ya pale Mount Kenya North. Na wengine nasema, "Oh, imekuwaje Marsabit na Isiolo ati ni mlima?" Si ni mlima? Mkiamuka kila asubuhi, si mnaangalia Mlima Kenya? Kwani mlima ni nini? Si ni wale watu nakaa mlimani? Maji mnakunywa yanatoka wapi? Si inatoka hapa Mlima Kenya? Sasa kama unakunywa maji ya Mlima Kenya, si wewe ni mtu ya mlima? Kama ukiamuka kila asubuhi, ukiangalia, unaona Mlima Kenya, si wewe ni mtu ya mlima? Tena watu ya Isiolo na watu ya Marsabit na ile watu ya Mount Kenya West, si ni kitu kimoja? Si mzee amenivalisha hapa anaongea Kikuyu? Si yeye ni Mborana? Si anaongea Kikuyu? Si sisi ni watu moja? We are one people. Unajua, kwa muda mrefu sana huyu Kasongo amejaribu kutenganisha majamii. Anasema ati Riggy G ni divisive, ati anatenganisha watu. Mimi ndio mwenye kuleta Wakenya pamoja. Na by the time Kasongo ataingia ndege kwenda Sugoi, atajua mwenye kuunganisha Wakenya ni Riggy G. Mimi silali, natafuta majamii wote kutafuta urafiki na undugu. Kwa hivyo watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, nyinyi ni Mount Kenya North, muungane na ndugu zenu ya Mount Kenya West and East na wale ya South, watu ya Kalonzo wote, sisi ni mlima moja.
Na kwa hivyo karibuni nyumbani. Hapa ni kwenu. Mkiwa hapa mko nyumbani. Mseme ile yote mnataka kusema, ile mumesema hapa. Mkiwa Wamunyoro hakuna mtu atauliza nyinyi. Hii ndio pahali peke yake inaambia Kasongo ukweli. Watu wote wakitaka kuongelesha Kasongo wanamwambia wakiwa hapa. Na hakuna kitu anaweza fanya. Ni kulalamika tu. Sasa nasemanga mimi ni mkabila. Sasa hii Waborana wako hapa, hii ni Wakikuyu. Hii Waturkana wanalia hapa vile ameumiza ni Wakikuyu. Hao Wasomali wako hapa wanalia vile wameumia ni Wakikuyu. Riggy G ni kiongozi wa Kenya na ni kiongozi wa kuunganisha Wakenya wote pamoja. Na zile shida iko Kenya ni ya kila Mkenya. SHA haifanyi kazi kwa jamii zote. Nimekuwa Emurua Dikirr kwa Kipsigis, wanalia huko, wako na shida hata kuliko sisi. Huko nimeenda ni dunia ingine, wacha Isiolo. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote. Jamii ya Kipsigis, watu ya Ruto mwenyewe. Na ndio nikaambia Wakenya, msichukie hao Wakalenjin, hawana makosa. Msilaumu jamii ya Wakalenjin, shida ni mtu mmoja na abebe msalaba kama mtu binafsi. Kwa hivyo watu wetu wa Isiolo, watu wa Marsabit, karibuni nyumbani. Na mimi nimekubalia tutatembea pamoja na hamtawachwa nyuma. Na ndio tunaunda serikali. Mumekuja at the right time, mumefika ile wakati inafaa. Saa ile tunapanga serikali mpya, mumefika. Hamwezi wachwa nyuma, hatuwezi kubali. Nikianzia mambo ya usalama katika Isiolo na Marsabit, ni mambo ya kuhuzunisha sana. Hasa hii jamii ya Waturkana wameumizwa zaidi. Kama kuna jamii imeumizwa katika Jamhuri ya Kenya, ni jamii ya Waturkana. Sijui kama wanaonewa, sijui kwa sababu ni weusi kama mimi. Wao watu wanawindwa kama swara, kila siku wanauawa, ng'ombe zao zinachukuliwa. Hapo Isiolo ile maneno yanafanyika ni mambo hatuwezi kubali. Wameru pale Igembe North wameumizwa, wanalia, wameuawa karibu 140,000, mifugo ng'ombe karibu 12,000, mbuzi 500,000 ya Wameru imeenda pale. Isiolo imekuwa ni kama captured county ya Isiolo. Hakuna usalama, hakuna mtu ana uhakika akienda kama atarudi nyumbani. Watu wanapigia watoto yao simu usiku wakiwa Nairobi, "Mtuombee, hatujui kama tutaamuka asubuhi," vile wanavamiwa. Na huyu Kasongo na waziri wake anaitwa Kipchumba, kazi yao tu ni kupora mali ya Kenya. Na shida iko katika sekta ya usalama, kwa sababu polisi wameniongelesha, DCI wameniongelesha, National Intelligence Service wameniongelesha. Shida ni kwamba ile pesa ya security operations Kasongo amechukua yote. Unajua kuna ile pesa ambaye haiendi through audit ya kutafuta information, polisi wanapewa kunusanusa maneno, kulipalipa information ndio wajue ile maneno yanapangwa. Hii pesa yote pale internal security, zaidi ya 5 billion shillings ambaye ni ya security operations, Kasongo na Murkomen wamechukua yote. There is no money available to security agencies waweze kuwa na intelligence ya kujua nini inapangwa. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui, wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service, 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia Security agencies kufanya kazi yao. William Ruto amechukua wakiwa na Soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Juzi amekuja hapa Embu huyu Soprano, anaita wazee wa Embu na wa Tharaka, anawapatia kila mtu 2,000 ati wagawanye jamii ya mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Sasa hii tunaambiwa tugawanye watu, hii ni kazi gani? Wazee wameshangaa sana, wameenda nyumbani wakiwa na huzuni, roho imechafuka. Ati mtu anajiita deputy president ambaye ni Bonoko, hajachaguliwa na mtu yeyote. Ama nyinyi mlichagua hii Soprano? Mnajua yeye? Mko na haja na yeye? Sasa anapea wazee 2000. Oh, wazee, rais amenituma mtusaidie kugawanya mlima. Wazee wanashindwa kulala, kuaibika. Wanauliza, tangu zamani sisi wazee kazi yetu ni kuleta jamii pamoja. Hii tunatumwa na Soprano tukagawanye, tutaanzia wapi? Wazee wamenitumania, wameniambia hatutaki hiyo ujinga. Sasa pale Isiolo, the government has abandoned the people of Isiolo. They are on their own. Wako peke yao. Polisi wako pale, hakuna kazi. They have no fuel. Hawana allowances. Hawana bunduki, hawana uniform. They are demoralized because President William Ruto and Murkomen and Kindiki na ndio nchi imeisha. Country. Saa ile wakora wamejua polisi hawataki kuenda kazi. Wala haifanyi kazi. Goons wame tuchukue. Sasa ndio goons wako kila pahali wanahangaisha Wakenya. Left, right and center. Ati huyu waziri ya Ruto anasema ati wewe ukijua pahali goons wako na polisi wameconfirm, ati wewe usiende hapo. Sasa tunauliza, sasa kanisani, kwa sababu goons walikuja All Saints Cathedral, watu wasiende kanisani? Kijana mtukutu, wameiba mali ya Kenya, kichwa imefura. Wanaongelesha Wakenya vile wanataka. Ati waziri anaambia watu ati ukisikia goons na polisi wameconfirm goons, ati usiende. Sasa kama polisi wameconfirm goons, si wawashike? Sasa juzi kijana moja mbunge ya Mukurweini amesema, "Wewe Kasongo, tengeneza department ya goons ya 411 ya kujulisha Wakenya pahali goons wako, ndio wasiende wapi? Mtusaidie. Sababu waziri amesema ukisikia iko goons usiende hapo." Vile goons wamejaa Kenya nzima, watusaidie wafungue department ya kueleza Wakenya pahali goons wa, ndio wasiende hapo, wasiumie. Mimi nasikia vibaya sana. Hasa ile kitu inafanya mimi roho yangu iudhike na nikuwe na uchungu na nishindwe mpaka kulala ni kwa sababu huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Mimi na hii watu ya mlima tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais wa Kenya. Sasa hii shida yote iko Kenya, sisi ndio tulilete. Na ndio sisi kwa sababu sasa lazima turekebishe ile makosa tulifanya. Na ndio mimi nasema huyu mtu lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Anasema, "Oh, Riggy G, kazi ya jamii." Wewe hunijui vizuri. Utanijua mwaka ujao. Yote wapeleke wewe nyumbani. Mimi ndio nitaunganisha. Hapa Ol Kalou tumemuonesha kivumbi. Tukitoka hapo mambo, hizi ng'ombe zenu, umeuliza naenda wapi? Naenda KMC kuchinjwa. KMC ni ya serikali, inasimamiwa na wanajeshi. Ndio hata mkifuata nyayo ya ng'ombe hampati, si ndio? Hii ng'ombe yote Kasongo na Duale ndio wanatumana ng'ombe ziibiwe, wanaenda kuuza KMC, wanachukua pesa.
Na wale wanajeshi wako pale, mnatukosea. Mbona mnakubali kuchukua ng'ombe ya wizi, ng'ombe ya Wakenya, ya wananchi, inaletwa pale, inachinjwa, mnauzia Wakenya, alafu mnalipa huyu Gavana Guyo na wengine pesa? Yeah. Wewe Gavana Isiolo, umechaguliwa na watu ya Isiolo. Imekuwaje wewe ndio unasaidia wizi ya ng'ombe na kupeleka nyama pale KMC? Wewe unakula jasho ya watu ya Isiolo, unafurahia damu ya wale watu wanauawa ng'ombe zikiibiwa. Na hii damu itakula nyinyi. Hii damu hii mumemwaga Isiolo, mwaka ujao mtakuja kujua. Mambo ya mashamba ya community, community land pale Isiolo. Unajua serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imetumana watu ya jeshi, watu ya National Intelligence Service, wakafanya survey ya madini, minerals in Kenya. Kasongo alipoingia akaitisha hiyo report kwa Director General, alikuwa anaitwa Kameru. Pahali yote iko madini, hiyo mashamba ananyakua moja kwa moja kila siku. Pale Samburu County hiyo mashamba amechukua. Hapa Isiolo anachukua mashamba yote iko na madini. Hata pale Mrima Hills nitakuwa nikitoa taarifa hivi karibuni. Iko wazungu walikuja juzi kutoka Amerika, wanataka kuchukua hilo Mrima Hills ambaye imejaa madini ya zaidi ya 10 trillion, pesa ambaye ingesaidia watu ya Kwale County. Wazungu wametoka Amerikani juzi, wamekuja kufanya hiyo njama, na hizo details nitakuwa nikiwachilia kabla sijasafiri. Kwa hivyo niseme mambo mama amelia hapa, mambo ya title deeds ya Isiolo, mambo ya community land katika Isiolo na Marsabit. Mimi nataka kutoa ahadi nikiwa kiongozi ya kwamba tukipata nafasi ya serikali mwaka ujao, within one year tutaregister mashamba yote ya Isiolo. Communal land ikuwe registered, ile private land ikuwe registered. Juzi hapo wametuma ati shamba ya polisi 600 acres wananyakua without the consent of the community, without compensation. Na mimi niseme, Kasongo na watu yako, hii mashamba yote mnachukua, nitakuja kurudisha kwa wenyewe. Mambo ya abductions and forced disappearances. Hiyo kijana ya Marsabit hapa amelia na Isiolo. Kenya ni nchi ya sheria. Kama mtu amefanya makosa, shika yeye, peleka kotini, afanyiwe kesi. Kama ako na makosa, ahukumiwe. Kama hana makosa, aende nyumbani. Hii maneno ya polisi kushika watu na kuua ni mambo hawezi kubalika. Na huyu Kasongo tulikuwa tumesikizana kabla hatujachaguliwa ya kwamba tukipata serikali, hiyo maneno ya mauaji kiholela haitafanyika. Huyu Mohamed Amin DCI ameletwa kwangu na Duale kabla hajapatiwa kiti ya DCI, akitaka nimtemee mate na nikubaliane na Kasongo apatiwe DCI. Mimi nikamuuliza Amin, hii kazi ukipewa utakuja kuua watu? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza, utakuja kuteka watu nyara? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza Mohamed Amin, una hakika? Akaniambia mimi naweza apa na Quran. Nikamwamini, nikambariki, nikamtemea mate, nikamwambia Ruto, wacha hii kijana achukue hii kazi. Kufika pale amegeuka. Mambo yote ya cover up. Kuna mama anaitwa Rachel Wandeto. Murkomen na Kanja walienda hospitali, wakatoka, wakatumana usiku, wakauawa. Amefanya cover up. Rais amesema wale watu waliua Rachel Wandeto watakamatwa. Rais wa Kenya miezi 3 hajakamatwa. Na hawezi kamatwa kwa sababu wenye kuua ni polisi. Wewe kama umesema kama rais wenye kuua mtu watakamatwa, wewe ndio rais wa Kenya, wakose kukamatwa, si kila mtu anajua ni kwa nini? Polisi ndio wameua Rachel Wandeto. Na Murkomen na Kanja wanajua. Huyu Mohamed Amin kazi yake ni cover up. Ile watu wameua yule daktari Mutiso, Wengine wakasaidiwa na Amin wakatoroka wakaenda Uganda. Ile mtu alikuwa anataka kuuza hiyo shamba inafanywa cover up. Sasa ni Mungu tu atusaidie. Na kuna mzee ameongea hapa vizuri. Amesema kama hii mtu anafanya hii maneno na ni first term na anahitaji kura, akipata second term na hana haja na kura ya mtu, itakuwaje? Eh? Si nchi itaisha? Si kila mtu atauawa? Si atachukua mashamba ya watu? Si mpaka mabibi atachukua? Sasa kama sasa hii mtu ile maneno anafanya na haoni haya, mtu anatafuta kura na anafanya hii maneno, na kama hahitaji kura ya mtu. Kwa hivyo lazima tusaidiane, lazima tusaidiane. Yote mnaambiwa na Ruto muue, Ruto atakuwa Sugoi ama mimi niseme mambo ya International Airport ya Isiolo. Hiyo ndio airport ya Mlima Kenya, na inataka iongezwe runway kidogo itusaidie kupeleka mazao yetu ng'ambo, watu kusafiri, ipanue biashara katika eneo la Mlima Kenya. Lakini Ruto kwa sababu anachukia hii mlima ikiweko Mount Kenya North, ndio hawezi kubali hiyo maneno. Instead ati anataka kwenda kufanya airstrip Meru. Ya nini? Si kwanza umalize hii iko Isiolo? Kwani Isiolo mpaka Meru ni urefu gani? Si ni hapa tu? Sasa wewe airstrip mpya ni ya nini? Iko international airport hapa Isiolo ambaye naweza saidia the whole of the Mount Kenya region. Mount Kenya, hii mtu amebaki siku 359. Na unajua sound.
Riggy G power! Riggy G power! Riggy G power! Kasongo aende asiende? Kasongo.
Mimi nasema mwaka ujao hiyo maneno shughulikia na tutafanya vile inatakikana, tuimalize, ipanue usafiri na biashara katika eneo la Mlima Kenya. Sema watu ya Isiolo, tulikuwa na PS anaitwa Liban, si ndio? Wa petroleum, na akahangaishwa, na nilisema kwa sababu mimi najuanga ile kitu inaendelea. Hii maneno ya mafuta ya G2, hiyo ni biashara ya William Ruto. Anafanya na mtu mmoja wetu hapa Meru anaitwa Njogu, ndio wanafanya hii biashara ya mafuta. Sasa huyu Liban wakaona hii mafuta iko na bei kali, akaumiza hawa. Huyu Liban alikamatwa na ni mzee, alikuwa na shida ya afya, alikuwa na struggle with challenges. Na hakuna makosa amefanya, ni alikuwa anataka kufanya the right thing, kusema tulete mafuta ya bei rahisi, Wakenya wasaidike. Lakini kwa sababu ameingilia biashara ya Kasongo, na sijui kama hakuwa na habari, nafikiri alikuwa mtu mzuri, hajui hata nini inaendelea. Alikuwa anafikiria Kasongo ni mtu genuine. Kama angeniuliza ningekuwa nimemwambia usiguse hii biashara, hii ni live wire. Si alifutwa kazi? Sasa yule PS alikuwa pale Isiolo, amefukuzwa. PS hana kosa.
Ameumizwa bure. You people, mwenye kuleta shida Kenya ya mafuta ni Kasongo. So poleni watu ya Isiolo, lakini hapa kikwetu iko msemo nasema hakuna mvua haikatiki. Hata ikiwa kali namna gani itakati? Si hata hii ya Kasongo itakatika? Kwani mwaka ujao ni mbali? Unajua pia hapa kwetu iko msemo nasema hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na. Kwa hivyo msijali. Familia ya Laban alihangaishwa sana, akajua akafutwa kazi, na ninasikia mbaya kwa sababu nilikuja kumtembelea akanipatia zawadi ya ng'ombe hapo Isiolo. Mzee mzuri sana. Mambo ya madawa ya kulevya, unajua mimi nilimuuliza Ruto baada ya Gen Z, tulikuwa tu pamoja, akasema atapindua baraza la mawaziri. Nikamwambia sawa. Akanionyesha ile watu wanalete, nikasema tu sawa, wewe ndio rais, fanya vile unataka. Lakini mtu mmoja nikaona hapo, nikamuuliza rais, hata wewe, hii mtu si ndio anauza madawa ya kulevya? Nikamuuliza huyu, si wewe unajua, si tumekuwa tukiongea na wewe vile tutahangaisha hii mtu kwa sababu ndio analeta madawa ya kulevya kuumiza watoto wetu. Sasa rais, umeleta hii mtu kwa baraza la mawaziri? Akasema bana, wacha hii mtu anisaidie kwa siasa. Sasa nikamuuliza hata kama ni siasa na watoto wetu. Sasa pale Isiolo tumevamiwa na madawa ya kulevya. Nilitaka nikiwa ofisini, nilikuwa nasukuma hapo ofisi ya NACADA na vile tutafanya ndio tumalize hii madawa ya kulevya ambayo imeumiza watoto wetu na wameumia zaidi. Ninataka niseme sina kitu mimi naweza fanya saa hii, lakini next year, mwaka ujao, tukipata serikali hiyo, wenye kuuza madawa ya kulevya tutafunga hiyo watu yote. Hata huyo waziri ataenda jela, evidence iko, ataenda jela. Na hii maneno ya madawa ya kulevya tutang'ang'ana naye. Mimi nikipata serikali, kuna unit nitatengeneza ya kupambana na madawa ya kulevya ambaye mimi mwenyewe nitaisimamia on a day to day basis mpaka nihakikishe madawa ya kulevya hasa cocaine na heroin haifiki hapa Kenya. I'll make sure tumefunga borders yote na hakutakuwa na nafasi ya madawa ya kulevya kufika hapa nchini. Hii ingine pombe haramu hiyo nitamaliza one touch. Hiyo nilikuwa yeye hawezi ishi pamoja pahali na pombe, aamue yeye akae ama pombe ikae. Na uamuzi ni wa chief kwa sababu yeye ni binadamu. Kwa hivyo hiyo maneno tutaendelea. Mimi nakubaliana na nyinyi, tupange siasa yetu. For the first time tunatanga na West, tuende kwa makuzo wetu pale Kisii. Jamaa ameenda hajaenda? Na kuna mzee mmoja amesema hapa ndio asilete shida, margin ikuwe milioni 5, milioni 6. Umenijenga sana. Wewe umefikiria kama mimi. Huyu jamaa amefikiria vile mimi nafikiria. Kama pale Ol Kalou tuligonga margin wakiwa na 5000, tulikuwa na 35. Walikubali kushindwa saa 1 jioni. Kura imehesabiwa saa 11, by saa 1 wamekubali. Hii ya Kasongo, tukiunganisha hii mlima Mount Kenya North, West, East and South, tuongeze ya Wakenya wengine, ile ya Western, ile ya Coast, ile ya Nyanza, ile ya Nairobi. Huyu jamaa tutamgonga na kura milioni 6, milioni 7. Mwenyewe ndiye atapiga simu aseme, "Riggy G, nimekubali, nipangie vile nitateremka nyumbani." Nimuulize, "Unataka kuteremka na gari ama na ndege?" Hiyo ndio mazungumzo. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha.
Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo, umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na yeye ni Riggy G. Kwa hivyo wale watu Wakenya wote hawataki Kasongo, mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana. Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hawa wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo, uchukue pesa yake ama akuongeleshe, akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. But he has said he is willing to work with all the other leaders in the opposition except Riggy G. Because Riggy G has no price. Riggy G cannot be intimidated. Riggy G is committed to the liberation of this country. Riggy G is committed to make sure William Ruto is one term. And that he knows. Because ananijua vizuri. My colleagues, he is inviting you to work with him. It's up to you. But what I know, and I must advise, Kenyans will not follow you ukienda kwa William Ruto. Utaenda peke yako. Mimi nimekaa ngumu, nimekaa kidete. Na mimi naomba Mungu, hao wenzangu wakubali wanipatie hii ticket. Hii mtu, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Ya mwisho ni kwamba mumesema munipatie mtu akuje pale headquarter yetu ya chama, awakilishe watu ya Mount Kenya North, si ndio? Si ni hii kijana? Ni hii kijana mumepitisha? Si huyu Yusuf ni sawa? Basi yeye akuje pale kwa NEC ya chama, ile kikao kikuu ya chama, tukipanga maneno, mambo ya Mount Kenya North imekuwa represented hapo. Ingine muende mupange vizuri. Kiti ya governor muende mupange vizuri. Si ndio? Si mnajua? Zile kura zinanihusu sana, ziko karibu na mimi, mnajua ziko hapo. Na ni kusema tu nitasema. Na itakuwa hivyo. Mwende muidentify ni nani. Hiyo tu. Senator mkubaliane. Women rep mkubaliane. Mkuje mniambie, Riggy G, viongozi ni hao. MP msikizane. Nimeona Thuranira tayari amesema ni yake. So hakuna, muende pale because you are cosmopolitan. Mugawe hizi, mupange vizuri. Mkimaliza mniambie. Sasa Riggy G, kuja. Huyu ndio governor tunasukuma. Huyo mtu ya Kayole, wacha huyu arudi Kayole. Arudi Kayole. Arudi asirudi? Aende Kayole, si ndio? Si amehangaisha watu ya Isiolo? Amehangaisha watu ya Isiolo. Amehangaisha watu ya Isiolo. Ingine hii ya assembly mnalia speaker na nini, wacha kulia sasa. Si uchaguzi ni next year? Wacha tusort out hii maneno sasa, kwa sababu sasa uchaguzi umebaki muda mfupi. Sasa hii viti ya MCA yote mpange vizuri. Tukuwe na ma MCA ya DCP. Tutachagua gavana wetu, tutachagua speaker wetu. Kwa sababu sasa imebaki mwezi 11. Sasa hata tukilalamika wametoa speaker nini, tutafanya nini? Tujitayarishe uchaguzi. Solution ya hii maneno yote ni uchaguzi. Na ile mali yote imeibiwa ya Isiolo, tutakuja kurudisha. Yes. Tukipata serikali tutarudisha. Kwani utaiba mali ya watu namna gani? How? Hii mashamba ya watu ya Isiolo, how? Tutakuja kurudisha. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Finally, nataka nikimbie nje kidogo Marekani, nikirudi munipangie safari ya Isiolo. Si ndio? Si mtapanga vizuri? Si vijana mtapanga? Si mtatulinda vizuri? Si wazee wako? Si wamama wako? Riggy G afike asifike? Isiolo na Marsabit, si ndio? Mimi siogopi. Juzi walikuwa wameniambia usikanyange Emurua Dikirr. Nilifika, sikufika? Si huko ni Kenya?
Hata Isiolo mimi nakuja. Marsabit mimi nakuja. Mimi ni Mkenya. Marsabit is in Kenya. Isiolo is in Kenya. Bora watu wamenikubali. That is what is important. Si sasa Kasongo anataka kutembea Isiolo, watu wanakataa. Si huyu amekataliwa na wananchi? Kama wananchi hawajakataa wewe, kwa nini usitembee? So mimi nataka tutapeana siku, mpange nikuje nitembee. Si ndio? Kuje mpange ni siku gani, kama ni Sunday niende kanisa hapo Catholic wapi, afternoon tufanye mkutano, ama kama ni siku ya kazi vile mtapanga. Kutoka hapo si barabara itengenezwa na Mwai Kibaki, niteremuke mpaka Marsabit. Nauliza, ile mtu amepanulia nyinyi biashara ni nani? Ile ametengeneza lami? Mbona huyu Duale anajaribu kusema ati nyinyi, ati Wakikuyu ni adui yenu? Jamii zingine mpaka anasema ati Wakikuyu ni fisi. Lakini ukiangalia ile maendeleo imepatikana Isiolo na Marsabit, si ni wakati ya Mwai Kibaki? Kuna kazi Kasongo amefanya huko? Mniambie project moja ameanzisha imekwisha. Hata Meru, hata Isiolo, hata Marsabit, kuna kazi hata moja William Ruto amefanya? Isipokuwa uongo. Kazi amefanya peke yake si ni kuua watu na ng'ombe za watu kuibiwa na kuiba mashamba ya watu. Lakini kazi ya Mwai Kibaki inaonekana haionekani? Mimi ni Mwai Kibaki wa pili. Na mtakuja kunipenda, mtakuja kufurahia. Kwanza mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ile haiwezekani nitasema haiwezekani. Ile inawezekana tufanye. Na tukisaidiana tutafaidika. Watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, nataka kumpatia nyinyi hope. You are not alone anymore. Na mimi nitakuwa mtetezi wenu. Ng'ombe zikiibiwa mnaniambia. Si mumenipatia mtu sasa kwa chama? Sasa maneno ya Isiolo, Marsabit analeta haraka. Mimi naita press conference, nikisema wanasimamisha. Because hii ndio dawa ya Kasongo. Mimi kazi yangu ni kumwanika. Juzi alikuwa amepanga uongo Vision 2060, saa 1 nikatangaza saa 9 akakwama. Si ndio? Hata iko anataka kuiba Mlima Hills. Nitatoa information awache. Kuna Waamerika ameshikana nao na niko na details. Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Iko system wanataka kulete ya kuiba uchaguzi ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakagi kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo. Ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie Wakenya. Na unajua mimi si mtu ati anapewa information naenda kunegotiate na rais na serikali. Mimi nikipewa information na Kenya inasaidia Wakenya. Na polisi wananipenda sana kwa sababu ninawasaidia. Na ndio wananipatia maneno. Niambia hapa, hapa, hapa. Kama sasa hiyo watu ya SOG wanasema sisi hatutaki kufanya kazi, hatujalipwa. Pesa yetu Kasongo amechukua. So hii maneno tutaendelea. Hata ya Isiolo, Marsabit, please keep me informed. Wacha tutetee nyinyi. At least tumzuie kidogo bado tutaweza. Alafu mwaka ujao tumtoe. Si ndio? Nimeshukuru sana viongozi, tuko pamoja, tutasaidiana. Na mimi nitatembea, muende mpange sawa sawa. Na mpange uongozi. Mtafute governor mzuri ambaye atafanyia watu ya Isiolo kazi, ambaye si mwizi, ambaye hataiba mali ya wananchi. Mwende mtafute senator mtetezi ya watu ya Isiolo. Mtafute women rep atatetea watu ya Isiolo. Mtafute wabunge watafanyia watu kazi. Alafu ile mnataka mimi tusaidiane, mimi niko tayari. Na hapa Wamunyoro mmekaribishwa anytime, hapa ni nyumbani. Nyinyi ni watu ya Mlima North, karibuni hapa kwenu. Si ndio? Si hata nyinyi mmenikaribisha. Najua yeye anafikiria ati wafugaji ni private property yake. Hii Wafugaji kama ni watoto wake ama wafanyikazi wake. Hao ni watu wazima, hawezi pangwa na mtu. Wewe Duale, nini umefanyia watu ya Isiolo? Nini umefanyia watu ya Marsabit? Si ni wizi tupu? Eh? Yeye ameiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa. Wanaiba na Kasongo, wanapeleka huko Dubai. Pesa ya county anashikana na Guyo, wanaiba. Mimi sijaona mwizi kuliko huyu Aden Duale. Na kazi yake ni mdomo pa, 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 pa. Na hakuna hata kura alipatia huyu rais. Kura alipatia Rais William Ruto ni 7,000 peke yake hapo Garissa Township. Ile kura imefanya apate kiti ya urais ni ile nilipeana. Amepata kura, kiti ya waziri. Ruto amempatia kazi kwa sababu yeye ni rais, na hapa Mlimani ndio tulimpatia kura. Huyu Duale has nothing. Ni mdomo na kelele mingi. Wafugaji, wafugaji. Kwani wafugaji ni watoto wako? Kwani ni wafanyikazi wako? Hawa wafugaji wanaumia na umenyamaza na uko kwa serikali. Kama wewe unapenda wafugaji, mbona mifugo yao inaibiwa kila siku? What have you done about it? Una shida ukisema wafugaji, sisi wafugaji, sisi wafugaji. Hao wafugaji wanaumia kila siku, wanauawa kama kuku, ng'ombe zao zinaibiwa, mbuzi yao inaibiwa. Umefanya nini na uko waziri katika serikali? What have you done for the pastoralists? They are suffering. Sasa tunaelekea El Nino. Iko mpango gani mmefanya ya kuzuia watu kuuawa na maji? Iko mpango gani mmefanya ya kujua vile mifugo itasurvive wakati ya El Nino? Iko mpango gani? Pale Tana River, pahali manyumba yanabebwa na maji, wewe Aden Duale unasema wewe ni msemaji wa wafugaji. What action have you taken in anticipation ya El Nino? Mambo ya ukame mmefanya nini? Kazi yenu ni wizi tupu, kuiba pesa ya wagonjwa ya SHA. Eh? Si ndio? Tumekubaliana watu wetu? Mtasalimiana? Mtasalimiana? Si nimeshukuru sana kunitembelea. Ningetaka tukaekae, lakini niko na vijana hao ma-Gen Z wamejaa hapa. Ndio wanataka, wanasema sasa, kiongozi wetu, sisi ni ma-Gen Z, ukuje utuambie umeambiwa nini na wazee na wamama, na sisi tuongeze yetu. Sasa nitawaambia watu ya Isiolo na Marsabit wamekuwa hapa na mambo yao wameniambia, nimeandika, na nyinyi mseme yenu. Ndio saa 9 nitoe mwelekeo, tuendelee mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana, Your Excellency. DJ, tupatie ngoma kidogo.